Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anataka kufanyika kwa uchunguzi wa wazi wa maafa ya aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga, akizidisha madai kuwa huenda ukweli kuhusu kifo hicho nchini India haukuwekwa bayana. Wakati huo huo, kiongozi huyo wa chama cha DCP ameishutumu serikali kwa madai ya utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa upendeleo, hali inayoongeza joto la kisiasa nchini. Mwandishi wetu Ibrahim Karanja anatufungulia.
Kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kilichotokea Oktoba 15 mwaka 2025 sasa kimerejea tena katika jukwaa la kisiasa miezi 6 baadaye. Yaliyoanza kama maswali kutoka kwa baadhi ya wanachama wa kundi la Linda Mwananchi wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo sasa yamechukua mkondo mpya baada ya kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kutaka kufanyika kwa uchunguzi wa wazi kuhusu kifo hicho kilichotokea Kerala, India.
The way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled.
Gachagua anasema kuna taarifa ambazo NTV haiwezi kuthibitisha kwa uhuru kuwa kupelekwa kwa Odinga nchini India kulifanyika kinyume na ushauri wa madaktari wake.
Daktari wake anaitwa Olunya, professor, alikuwa amesema asisafiri, apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto go against the advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India?
Viongozi wa DCP pia wanahoji maamuzi yaliyofanywa na watu wa karibu wa Odinga mara baada ya kifo chake.
Confidence of Raila, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Oburu Odinga and Mama Ida Odinga. Inakuwaje Raila kiongozi wenyu, mtu mmekaa na yeye miaka na miaka, ameaga hapo kule India, mnatuma Murkomen na Cherargei waenda lete mwili ya Raila? Gladys Wanga, wakati Raila amekufa India, wewe ulikuwa unafanya nini? Na kabla mwili wa Raila ufike Kenya, mmeshatangaza mtu wa kureplace Raila, hata kabla muone the corpse of Raila Odinga.
Aidha, Gachagua ameibua maswali kuhusu haraka ya mazishi ya Odinga yaliyofanyika ndani ya saa 72, akidai huenda hatua hiyo ililenga kuzuia uchunguzi wa kina. Anadai kuwa kifo cha Odinga kilitoa nafasi ya kisiasa kwa Rais William Ruto kudhoofisha na hatimaye kuisambaratisha ODM, madai anayosema yalikuwepo hata kabla ya kifo hicho. Gachagua alizungumza katika makao makuu ya chama cha DCP jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa mgombea wa ugavana wa Kiambu. Hapo ndipo pia alilalamikia kile alichokitaja kama utoaji wa vitambulisho vya kitaifa kwa upendeleo, akidai maeneo yanayoonekana kuipinga serikali yanacheleweshwa huku yale yanayoiunga mkono yakihudumiwa kwa haraka. Ameonya kuwa hatua zitachukuliwa iwapo hali hiyo itaendelea.
If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi.
Huku Rigathi Gachagua akiendeleza vita vyake dhidi ya Rais William Ruto na wafuasi wote wake, macho yote sasa yanaelekezewa upinzani kuona iwapo watatekeleza vitisho vyao vya kuita maandamano.
Na ofisi ya Kiambu, nataka mkubwa asikie, mheshimiwa nani, twakikiria
Maandamano ambayo sio tu dhidi ya gharama ya juu ya mafuta, bali pia dhidi ya madai kwamba vitambulisho vinatolewa kwa njia ya mapendeleo.
ofisi ya Kiambu wiki ijayo ama 2 weeks to come, nataka tufungue hiyo ofisi, na nimeongea na mkubwa wetu atufungulie hiyo ofisi ndio tuweze kuwa na coordination from
Ibrahim Karanja, NTV kutoka makao makuu ya chama cha DCP, Nairobi.